Unafahamu?
Jambo gani?
Bwana mkubwa yule ana mashamba yake kule ya makarafuu. Nimeuza magunia 6.
Wallahi jamani.
Pesa yake ni 1,200,000. Lakini mimi kutokana na mambo aliyoyafanya na pesa ninazomdai, nataka nikate pesa zangu zote. Lakini nimemwita kwanza yeye aje hapa nizungumze naye athibitishe hilo. Kwa sababu gani namdai pesa zangu?
Ndio. Kata tu mume wangu kwa sababu Mwagama yeye ashakupaga hela wewe.
Hajawahi nipa pesa. Na kila siku mie anamwambia bwana pesa zangu nilipe basi, ukipata kidogo hata upata 5,000 elfu ngapi niletee, umalize deni lako limekuwa kubwa. Lakini akishanikopa pesa leo, samei bwana, ile nishasahau wewe ndugu yangu, ushasamee, achukua pesa nyingine tena.
Hivyo eh?
Kwa mimi namkata pesa yake ile, namkata 300,000 yangu namdai, na namkata pesa yako ile ya mchezo, namkata pesa zangu zote.
Yaani hilo ndo umenifurahisha mume wangu.
Itakobaki ndo itakuwa halali yake. Maana kashakuwa msumbufu ati. Kila siku aje kuazima pesa, kila siku aje kuazima pesa. Lakini tatizo ashikiki Mwagama, kila kona madeni, kila kona maneno.
Hivi
Juzi nimepata kesi hapa toka na wafanyakazi wa watu, nyumba za watu, wadada watu wa kazi atoka nao.
Lakini mimi kiukweli nimefurahi.
Basi ni bora basi mtu basi ungekuwa unaomba kitu uwe na shukrani, lakini shukrani hana yule.
Bora tu mume wangu, kata hela. Mimi hilo nimeridhia. Tena nimefurahi roho yangu kwatu. Maana mimi hata ukigombana na huyo ndugu huyo haliniumi hata.
Ana mashaka hivyo yule. Unajua ana mashaka?
Kila siku hivi unajua nikipita huko njiani anisema sana.
Ala.
Ha. Siwezi muonea huruma mtu wa hivyo mie hata siku moja. Tena gombaneni tu mimi nasikia raha.
Hata wewe unapenda kudeka siku hizi eh?
Hivi kijana wangu, nataka kujua undani wangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Naongea na wewe.
Na wewe ndo nakusikiliza. Nakusikiliza kiundani, nataka nijue tatizo nini, maana wote hapa tujui kinachoendelea. Mimi nipo kwenye kiulizo na upo kwenye kiulizo. Wa kumlaumu hakuna hapa. Mimi mwenyewe nimefika pale baada ya kwenda kuchukua vifaa kule, huwezi amini, nafika pale ofisini silikuti kabati. Hasa nikawa najiuliza ile kabati nimeota miguu. Lakini kumbe mimi naishi yule kijana Pengo yule. Yule takwa kabati kashaliuza ile, na mimi na wasiwasi naye yule. Na kama la sivyo hajaliuza basi mjeshi kaja kulibeba, kamkalia kooni, kalimalizia kabati lile, kaja kulibeba. Maana mimi lako ulivyonipa ile, mimi nikaenda kuchukua vifaa. Kuja kurudi ndo kabati silioni, ndo tunakaa sasa hivi tushauriane mimi na wewe. Tujue kabati tunalifanyaje, tunalipataje hapo.
Lakini zamana iko mikononi mwako ati. Nikabidhi mimi wewe.
Mimi kulikabidhi kabati. Mimi wewe tuliongea kuhusu vifaa. Na vifaa vyote ishanunua viko ofisini pale, labda nikakupe vifaa vyako.
Sasa vifaa utaenda kunipa mimi nitaenda kufanya nini? Yaani ni visikito vya shati vile au suruali useme nitaenda kuweka hata kwenye shati langu. Mbona niletee mambo meusi?
Sasa Shekhi, jambo lishatokea, mimi nifanyeje? Sio swala la kunilaumu tena.
Nitaona na wakati nishakupa pesa na kila kitu. Wewe jukumu lako kulilinda lile
Pesa ulionipa wewe mimi nishaenda kununua vifaa. Kwa sababu mimi unachondai labda ulionipa hela 150,000 ya kwenda kununua vifaa, vifaa vipo pale ofisini, twende nikakupe. Twende nikakupe vifaa vyako.
Makubaliano yetu sio vifaa.
Makubaliano ni
Kwa dhamana ya yule bwana kwamba utatengeneza kabati, utameza kila kitu, kisha nikabidhi.
Sasa shehe, sawa, kabati hakuna, sasa mimi nifanyeje shehe?
Kama ushamaliza Kama umemaliza uko kwa nikishakabidhi mimi.
Sasa nimemaliza wapi shehe? Akati kabati pale umekuta hakuna, na mimi nilivyorudi nimeenda kuchukua vifaa na ulipani na kuta kabati alipo. Wa kumlaumu nani?
Ha?
Kwani nimekuita mimi?
Mnanichezea shere eh? Mnanifanya mimi zumbukuku Ulimwengu uko kwenu, si ndio? Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi nishaenda polisi kitambo, ujue nishachukua hivyo Aladini naye. Ehe. Ukae ukijua.
Sasa Alabi ya nini?
Ya nini tena kitu gani?
Mimi nahusika mimi na Alabi.
Sasa kwani si umepokea pesa wewe?
Mimi nimepokea pesa sawa, sijakataa, laki na nusu.
Ehe.
Laki na nusu ishaenda kununua vifaa. Vifaa vyako vipo, mtu anifungana nini mimi?
Sasa nakwambia hivi, haya maneno utakwenda kuongelea polisi.
Sasa wewe.
Hakuna cha wewe. Maneno hayo utaenda kuongelea polisi kwamba mimi kanipa vifaa, sijui kanipa pesa, sijui kanipa kabati, utaongelea polisi. Alafu nikwambie, mimi ni mtu wa Bagamoyo unajua, sishwagi mimi.
Sasa hapo hapo wewe utakuwa unanitisha mie. Wewe kama unataka kwama kuloga enda kaloge.
Mimi naondoka. Ala.
Wewe ukiloga mimi nachoma ubani.
Sina nia ya kuloga. Wewe choma ubani, choma udi. Umeelewa? Choma hata mvuje na mbali wewe choma. Lakini mimi ni Kasri, mtoto wa Nasri. Umeelewa vizuri? Kwetu ni Bagamoyo. Nitamibwaga mioyo yenu hiyo. Mimi ndio Nasri. Kwetu mlingotini. Wewe wenyewe mnafanya kazi ya dhuluma tu. Mnadhulumu dhulumu mali za watu hapo hamfanyi kazi.
Sijakaa kizembezembe kama unavyofikiria wewe.
Unajua Bagamoyo? Sasa kama umekaa kijambazi, kijambazi mimi nitakwambia nitakuja kushusha damu.
Ndio maana nasemaje? Wewe kwanza ungekuwa mstaarabu ungesubiri kwanza.
Mnadhulumu dhulumu vitu vya watu tu, wajinga wajinga. Umenielewa? Na mimi nitakachokwambia wewe nitakushusha dafu wewe. Wewe nitakushusha dafu utaokota makopo wewe. Nakwambia hivi nitakushusha dafu. Sisi kwetu mlingotini, bwaga moyo nitaibwaga mioyo yenu. Wewe wenye kazi yenu ya dhuluma tu, kazi ya kukaa mnadhulumu watu. Ndio maana watu wanasema kimkweli ni fundi kinyozi tu. Lakini nyinyi mafundi seremala, tena nyinyi mnakwenda mnamoungua moto nyinyi. Mtaunguzwa moto. Wewe wakubwa dhuluma tu.
Ah, samahani kwa kukuvamia, nimekukuta huko kifua wazi, ila kuna jambo linaendelea. Mimi bana, timepita pale ofisini kwenu pale, tena jambo kweli kweli. Waswahili wanasema ukiona moshi unavuka ujue nyumba inaungua. Timepita hapo ofisini kwenu pale, timekuta wanatia kufuli pale. Nimemkuta mzee Nasiri yuko na maaskari wenu. Sasa se wese, mbona kwa kama mtoto mdogo, ngoma unaibomoa mwenyewe unashindwa kuicheza. Rudi ucheze marimba hapo.
Wewe umesema wanakuja na maskari huko?
Hawaji huku bana, rudi unisikilize vizuri.
Wewe umesema kwamba umekuta mzee Nasiri na maskari wanakuja huku kwako, au ulisemaje wewe?
Tatizo dhuluma ndo imekuja hapa, tuongee vizuri. Hakuna maaskari wanaokuja huku. Huku nimekuja mwenyewe na pale pale mlangoni nimeweka kufuli.
Maana pressure ishanipata.
Na presha lazima zikutane, inayotoka kwenye miguu tosini zinakutania kwenye moyo hapo. Kama una presha ya kushuka zitaungana hapo, ya kushuka na ya kuteremka zitakutana kwenye moyo hapo. Kaa hapo tumalizie bana. Unakuwa hivyo. Ngoma umeipiga mwenyewe unashindwa kucheza.
Sasa ngoja nikwambie ukweli, mimi mwenzako hapa nilipo mimi wanted.
Yani wanted kweli kweli.
Sasa mimi yule mzee Nasiri yule anadai hela yake. Ushanifahamu? Yule mzee Nasiri anadai laki, anadai laki na nusu.
Laki na nusu. Umekula laki na nusu.
Subiri kwanza usizungumze kwa nguvu maana kuna nani wataweza kanisikia.
Na tunaongea taratibu.
Alafu kingine
Eti nateta. Hakuna tuliza wengi, hakuna mtu anayekuja
wewe hakuna sauti ya maskani, usikii sauti ya maskani anasema tu.
hapa. Nimekuja mwenyewe na nimepiga kufuli pale getini.
Sasa.
Hakuna mtu anaweza akaingia huku.
Sasa mimi hapo unaponiona hapa mimi namsubiri ndugu yangu ametoka ameenda huko kwenda kuvuna.
Nimeingia nikafunga kwa ndani.
Sasa mimi namsubiri yule kisharudi yule nimwombe.
Ah, sasa wewe unatenda mabaya kwa kumtegemea ndugu yako. Shauri yako utakutwa Segerea. Mimi nimekuletea tu mambo hayo.
Sasa wewe ukikutana nao huko mwambie kule jamaa ameshatoka muda mrefu tu.
Sasa mimi nitawaambia nanihusu. Mimi nimekuja kukwambia wewe kwa sababu unanihusu.
Akikuuliza mwambie bwana Mwagama alishaenda nani Mwagama yule.
Ah, usitake kuniagiza bana wewe. Mimi nimekuletea taarifa tu.
Sasa wewe ngoja kwambie, funga huo mlango hapo, funga huo mlango.
Geti hapa.
Mtu yote akwambia kwamba huyu Mwagama yupo, kataa sema yupo.